Sasa na taarifa hiyo tuangazie taarifa nyingine kule nchini Marekani ambapo matokeo ya uchaguzi wa Marekani yanaendelea kutangazwa, ambapo mpaka sasa mgombea wa chama cha Democratic Joe Biden anaongoza kwa asilimia 49.87, huku mgombea wa chama cha Republican Donald Trump akiwa na asilimia 48.52. Mwandishi wetu Anna Masioki amezungumza na mchambuzi wa masuala ya siasa na hii hapa ni taarifa yake.
Kuna mambo mengi ambayo unaweza ukayagusia, kwa sababu kwa mfano kama sasa hivi unaweza kuona kwa sababu ya masuala ya corona waliruhusu upigaji kura wa kutumia njia ya posta, lakini vile vile waliruhusu vyombo vya ulinzi na usalama hasa majeshi kuweza kupiga kura na zile kura kuweza kutumwa kwa njia ya posta, na ambako kumekuwa na malalamiko kadhaa hasa katika mfumo wenyewe, hasa usafirishaji hizo kura. Nyingine zinaonekana hazikufika kwa maeneo kwa wakati, lakini pia tumeshuhudia maeneo ya kupiga kura, baadhi ya vituo mifumo yake kutofanya kazi. Lakini vile vile kumekuwa na changamoto nyingi ambazo zimekuwa zikiripotiwa hasa na upande wa Rais Trump na wengine, ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaathiri ule mfumo wenyewe wa kuweza kuwapa watu uhuru wa kuweza kupiga kura, kwa sababu kama ambavyo unaweza kuona watu ambao walijitokeza kwenye vituo, ukosekanaji wa mifumo, wale ambao pia wameweza kupiga kura kwa njia za posta, kura kutofika kwa wakati, hasa ambazo zimetoka kwa vyombo vya ulinzi na usalama, imekuwa ni changamoto kidogo, na pia kwa sababu pia mfumo wao wenyewe pia hujakaa sawa sawa kuweza kutoa uwakilishi kwa wananchi. Kwa hiyo kwa namna mambo yanavyokwenda, ingekuwa labda ni uchaguzi unafanyika Afrika, inawezekana kungekuwa na msukumo aidha kuweza kubatilisha matokeo baadhi ya majimbo, ama pia mfumo wenyewe kuonekana kwamba hujafuata misingi ya kidemokrasia, kwa sababu ukitazama kinachofanyika Marekani, hasa upigaji kura ule uliokuwa wa awali wa kutumia mifumo ya posta, ni kama ambao pia umeweza kufanyika visiwani Zanzibar, kuhakikisha kwamba watu wanapata fursa. Lakini kwetu huko unaweza kuona baadhi ya wanasiasa walikuwa wakikosoa, lakini kwa Marekani wao hakuna Marekani ambaye anakosoa, na ingawaje kuna changamoto kama hizi zimejitokeza, lakini bado unaona Marekani wanaendelea kuwa wamoja na wanaendelea kuheshimu taasisi zao na hasa mchakato wenyewe wa upigaji kura.
Kuna maswali ambayo wengi wanajiuliza kuhusu electoral vote pamoja na popular vote. Hizi zinamaanisha nini na zina nafasi gani katika uchaguzi wa Marekani?
Kwa namna ambavyo chaguzi Marekani zinaendeshwa, popular vote ni zile kura ambazo wananchi wanazipiga, kwamba kila mwananchi anaoshiriki kwenye upigaji kura hasa kwenye majimbo ndio zile zinajulikana kama popular vote. Lakini electoral college vote zenyewe ni zinatokana hasa na wawakilishi wa wananchi, wa representative ambao wengine wanatokana na Congress na kuna baadhi pia wanatokana na bunge la Senate. Kwa hiyo wale sasa wenyewe wanapiga kura pia ya kuweza kumchagua rais. Sasa kwa mfumo wao una namna mbili, kwamba ikitokea mgombea ameweza kupata uwakilishi mkubwa wa kura za wananchi kwenye jimbo husika, basi moja kwa moja pia anaweza kuchukua kura zile ambazo zinatokana na wawakilishi wa kimajimbo ambao ndio hizo electoral college, na zile zikiweza kufikisha nusu ya idadi ya wajumbe wanaopiga kura kwenye electoral college ambazo ni kura 270, basi unaweza kutangazwa kuwa rais wa Marekani. Lakini ikitokea kama mahala kuna mvutano, basi wale wenyewe maseneta ama watu wa Congress wana nafasi pia wao kuweza kuamua nani wampe kura bila kujalisha kwamba wananchi wamemchagua nani. Na ndio maana unaweza kuona kwenye chaguzi kadhaa ambazo zimeweza kupita Marekani, kuna wagombea walioongoza kwa kupata wingi wa kura za wananchi, lakini hawakupata fursa ya kuwa marais wa Marekani. Mfano, Al Gore aliweza kuongoza kwenye kura za wananchi, lakini George Bush alipata kura nyingi za hao wanaoitwa wawakilishi mpaka wa rais wa Marekani. Lakini pia hata Rais Donald Trump naye alipata kura chache za wananchi, akapata kura nyingi za Electoral College, akaweza kuwa rais wa Marekani, ukilinganisha na Hillary Clinton ambaye alichaguliwa kwa wingi mkubwa wa kura ya wananchi. Lakini vile vile hata Rais Obama kwenye awamu yake ya pili unaona alipata kura kwa uchache sana zaidi ya Mitt Romney, lakini baadaye Electoral College Court akapata nyingi akaweza kuongoza. Kwa hiyo unakuta mfumo ule wa Kimarekani hautoi moja kwa moja ile dhana ya wananchi kutoa dola ama kuwapa mamlaka serikali, tofauti na nchi za Kiafrika ama tofauti na mifumo mingi ya kidemokrasia ya Afrika, hata ya kwetu Tanzania, ambako unakuta moja kwa moja kura inayopigwa na mwananchi ndio inaamua nani aweze kuwa kiongozi mkuu wa nchi. Lakini kwao ya kwamba wale wawakilishi ambao ndio kama huku kwetu tunaweza kusema wabunge ndio wanaamua nani awe rais wa nchi hapo baadaye. Wananchi wamepewa fursa ndogo sana kwenye kushiriki kwenye kuteua viongozi wakubwa wa nchi kwa namna mfumo wao ambavyo umetengenezwa.
Wengine wanaweza kuhoji kwamba kama electoral vote ambayo inapigwa na wawakilishi ndio ambayo inaamua nani awe rais wa taifa la Marekani, sababu ni ipi sasa ya wananchi kupiga kura?
Kwa wao walivyotengeneza wa Marekani ni mfumo tu ambao kwa kiasi fulani labda tuseme unawasaidia wale ambao ni wajumbe kuweza kujua wananchi wanataka nini ama vipaumbele vya wananchi ni nini, kwa sababu kama ambavyo nimesema hapo awali ya kwamba ikitokea kwamba mgombea urais ameweza kuongoza kwa wingi mkubwa wa kura kwenye jimbo fulani, basi mara nyingi huwa anachukua zile kura zote ambazo za wawakilishi ambao wanapaswa kumpigia kura. Lakini ikitokea kama kuna hali ya sintofahamu, basi wale wawakilishi wenyewe wanaweza kuchagua nani waweze kumpa kura miongoni mwa wagombea. Lakini waliweka vile pia ikiwa ni katika namna ya kuzingatia kwamba mtu anayekabidhiwa dhamana kubwa kama ile rais, basi anakidhi matakwa na pia mwelekeo wa Marekani kama taifa, kwa sababu ni namna ambavyo imetengeneza, na ukitazama ni muunganiko wa majimbo na watu wanakuwa na vipaumbele tofauti. Kwa hiyo labda waliweka vile kuangalia kwamba kiongozi anayepatikana basi anaweza kujali maslahi ya walio wengi ukilinganisha na watu walio wachache. Lakini pia kwa sababu ni mfumo ambao hauonyeshi demokrasia moja kwa moja, kwa sababu kama sisi Tanzania tunajua ya kwamba ni imani yetu na sheria na katiba imeeleza kwamba mamlaka yoyote ya uongozi ni sharti yatokane na wananchi, na ndio maana mfumo wetu unaruhusu ya kwamba wananchi kuchagua nani awaongoze na sio wawakilishi wao. Lakini kwa wao Marekani kidogo ni tofauti, wanaamini wawakilishi ndio wana nafasi ya kuweza kuchagua nani awe kiongozi wa kuongoza wananchi wote. Kwa hiyo unaona ni mfumo ambayo wao kwa kulingana na tamaduni zao wanaamini ndio demokrasia kwao.